We Malasa, hebu beba huko. Mbona alitumbulia macho? Ili si sofa kama masofa mengine? Ah.
Posa, ujue mambo unayofanya ni makubwa. Bora ungeongea naye akakodisha TV yako tu. Ili sofa unalochukua itakuja kuleta mzozo.
Bwana wewe. Jukumu nilokupa ni kunisaidia kubeba. Hayo maswala ya mzozo achana nayo. Niachie mimi mwenyewe, najua nafanya nini, sawa? Yaani mimi nisikae nikaangalia sizoni zangu kwa ajili yake mjinga mmoja. Wewe unaelewa? Hebu beba bwana wewe. Ah.
Liacheni hapo hapo.
Dua langu limetiki. Yaani hiyo ndugu yangu panyu naenda kuitoa dukani unaniletea. Haya. Kwenye hilo unalizungumziaje?
Naomba tuende tukaijaribishe. Kama itakuwa nzima inawaka, basi nipatie sofa langu nimpelekee mteja ili tumalizane kwa amani.
Hivyo unaelewa unachokizungumza? Amani ipi hapo itakayopatikana ikiwa TV yangu iko hivyo mongomongo? Hiyo ilikuwa hivyo? Si ilikuwa mpya hiyo? Sasa niletee TV yangu ndio uje kuchukua sofa lako. Tena hiyo haina haja ya kujaribisha, shakuwa kimeo hiyo. Sitaki mimi mambo kama hayo.
Bwana Mkuta, naomba njoo tuongee basi.
Sasa ukizungumza na huyo ndio nini? Ndio baba mwenye nyumba au? Au ndo nitakusamee? Ngoma iko pale pale, nataka kitu kipi hapa? Japokuwa ilikuwa haiwaki.
Najua nilikukosea mara ya kwanza na uliniambia mapema kuhusu hili. Lakini naomba unisaidie, uwe mdhamini wangu kwenye hili. Ili mimi hili sofa nimpelekee mteja wangu maana analisubiri. Na nikipata mimi kule hela nitakuja tumalizane naye.
Posa hizo kukubali. Utakuwa ugomvi mkubwa kuliko huu, wewe cha kufanya malizane naye tu.
Hebu achana nayo. Kipi mlichokiongea kule?
Anasema aenda kufuata hela yako aje malizane.
Ah, sawa. Hayo ndo maamuzi ya kiume. Tubebe sofa ili tukaendelee na sizoni yetu ya kuliingiza. Changamka basi nawe da nini? Jambo lishakuwa zuri hilo. Kitu kipya kinaingia.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da, oh, oh.
Mambo vipi Kizibo?
Poa, vipi?
Sasa kuna jambo langu nataka unisaidie. Sio kubwa sana.
Sawa, lakini si utanipoza kidogo?
Haina shida hiyo. Nenda kwa Posa, mwambie akupe ile TV iliyoharibika. Kisha utanikuta pale kwa Ngumbe anapotengeneza TV.
Ha? Kumbe wewe na Posa mna ukaribu kiasi hiko?
Yaache hayo. Wewe nenda nipo kuagiza. Ila usichelewe.
Kuuliza muhimu bwana. Mtu mwenyewe si unamjua akawii kubwatuka.
Hawezi kufanya chochote. Ila kama kuna tofauti utanipigia simu.
Poa, haina noma. Ngoja nipeleke kwanza huo mzigo alafu kisha nitakucheki.
Basi poa.
Kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu.
Na size 17 ya tairi. Sawa, nitakucheki. Nitakucheki. Posa, Posa. Lakini wewe fundi Hamza sina mahusiano naye. Kwa nini msingefanya tu yakaisha? Ina maana hakuna kitu chochote kilichokufanyia cha muhimu. Na akija na mteja wake wa sofa itakuwaje?
Sasa mahusiano na TV yangu vinaingiliana vipi? Na akija na mteja wake ndo iweje? Atanifanya nini? Nimuogope kitu gani? Ikiwa mimi mwenyewe nadai haki yangu, yeye amevunja TV yangu, mimi nimejipoza sofa, shida iko wapi? Alafu muda mwingine unaga vitu vya maana vya kuongea wewe.
Nilichokigundua wewe unapenda sana mdahalo.
Mdahalo? Sio mdahalo tu. Mimi hata mduara naupenda sana.
Kwetu Temeke, kwetu Gudi gudi kashalipo zamani tu, alalala kausha damu.
Haya, nini sasa? Kiko wapi? Utakuja kupata matatizo bure. Vitu vingine tego sio skrepa. Na hapa sio jalalani.
Samani kwenye hilo. Fundi Hamza aliniagiza nije nichukue TV nimpelekee.
Wewe hakunisahau mimi. Wewe siku na siku nilikutoa nishai kwa michongo yako hiyo hiyo ya kujifanya mshikilia miguu wakati watu wakifanya mambo yao. Haya, wewe unajua hiyo TV inahusiana na nini?
Hayo mengine mimi hayanihusu. Cha msingi wewe nipatie TV nimpelekee.
TV hiyo hapo, chukua mpeleke.
Sio TV. Ameniambia unipatie TV ambayo inatakiwa kurekebishwa.
Wewe hiyo TV ya kurekebishwa ina rangi gani? Na ukiiona unaijua? Eh? Acha ujinga wako wewe. Wewe mwenyewe hapo ulipo unahitaji kurekebishwa. Kuanzia chini mpaka juu. TV ndio hiyo hapo nimekwambia chukua umpelekee.
Sasa matusi ya nini sasa? Eh? Jambo dogo nafanya liwe kubwa.
Bwana wewe, usinirundikie maneno yako. Chukua TV uipeleke. Na shati lako la lamani lamani. Beba shapu. He? Unataka kunimeza au kuning'ata? Nywele zile na upake spa black mbwa wewe.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh,
Mjumbe, hii hela naitoa kwa sababu tumekubaliana, ila mimi sijaiba nguo wala sufuria alizokuwa anasema Posa.
Kivumbi, kinachotakiwa kwa sasa ni kufanya malipo ili uepukane na lawama, kijana wangu.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Lakini nakusihi achana na mambo ya udokozi, japokuwa wewe mwenyewe unasema wewe sio mdokozi.
Sawa mzee, nimekuelewa mzee wangu.
oh. Kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu. Yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala. Ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke, ah, kwetu Temeke. Nimekutana na Masaki ananiambia twende kwenu baby, nikamleta kwetu Temeke, eti anataka kula miguu ya kuku, nikamwambia utaiweza kula utumbo sio pweza, eti wauko hoteli, yani huku kwetu tafeli, akasema twende twende kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke. Ah.
Fundi, siku nyingine sitaki tena uniagize kwa yule mwanamke.
Kama kulikuwa una changamoto usingenipigia simu.
Yule hata kusiwe na changamoto yeye atazileta tu, maana si ndo ameshazoea.
Poa. Wewe achana naye, mimi nitakucheki baadaye.
Ila usisahau kunicheki.
Sawa. Fundi.
Mambo vipi?
Safi, TV yenyewe ndio hii hapa.
Hapana. Kwa hii TV inavyoonekana kioo kimeshavunjika na imevujia wino. Na hii TV ni ya mtumba. Kwa hiyo kioo chake ni gharama sana sana kununua TV nyingine.
Da. Nimeingilia mlango wa kutokea. Yule mwanamke nitamwambia nini sasa? Alafu na sofa ndo analisubiri.
Pole sana.
Fundi, sina muda wa kupoteza kukaa hapa. Mpigie fundi Hamza niongee naye, asiniletee utapeli wake hapa.
Sawa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali.
Tunafanyaje? Ila ninachokuomba, nenda njoo baadaye. Ila kama una namba ya simu nipatie, atakaporudi fundi Hamza mimi nitakupigia.
Siwezi kuacha namba. Atanitafuta mwenyewe tena kwa mawili. Aniletee hela yangu au anipe sofa.
Majanga ishi kila siku
Sawa, amepambana sana kwa nafasi yake.
Haina shida, mambo mengine tutakuja kuongea hapo hapo nikifika. Sawa.
Sasa bwana mzee wa malori, mimi nimefanikiwa kwenda pale Sokota wanakouza spare na matairi. Kwa hiyo wameniambia niende na sample ili tuifanye hiyo biashara. Mimi na force ndugu yangu kwa sababu sina hela. Na wewe unajua mzigo ukikaa sana mambo yanakuwa mengi, au sio?
Katika jambo lilonikosea ni hili. Tena umenikosea sana. Wale wote unaona pale wale ni madalali, hakuna hata bosi pale. Alafu kingine jambo nimeipanga mimi na wewe. Kwa nini uende wewe peke yako? Bosi pale mimi namjua mimi, wewe tulia.
Hii biashara mimi zumuni yangu isikae. Maana nina shida sana na hiyo hela. Ila kwa kuwa wewe umeniaminisha kwamba utapata mteja atakayetoa pesa mzuri, mimi nakaa pembeni. Sasa hili jukumu linakuwa la kwako baba, Mr. Rastamani.
Basi hilo halina shida, twende tukauangalie huo mzigo.
Sawa.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, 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 oh. Watu wapata matatizo.
We fundi Hamza, hivyo unanichukuliaje mimi? Kwani nimekupa pesa au makaratasi?
Ndio nahangaikia jambo lako. Hata hivyo nimefika kwake pale sikumkuta na hapa naelekea kwa rafiki yake. Kwa nilikuwa naomba unipe masaa mawili tu. Nakuletea kwako mzigo.
Utaniletea vipi na ukiwa unahangaika na hilo TV lako? Hapa ninachokiona, twende moja kwa moja mpaka kwa Posa, nikachukue tu sofa langu.
Chola. Maana kukupa muda kuna tatizo nilikuwa nalishughulikia kuhusu ile hilo sofa lako ili niweze kulipata. Na usijali, lazima nilifikishe kwako. Naomba univumilie tu.
Tafadhali, naomba isifike jioni. La sivyo tutaenda kumalizana kwa mjumbe.
Usifikie huko. Jambo lako nitalifanikisha kabla ya jioni.
Ndio nishamaliza.
Oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba rekodi wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu, yani madeni bambikizana.
Mimi nimekuita ili tumalizane kuhusu swala la Kivumbi, japokuwa ametoa hela nusu.
Hela nusu? Hela nusu imekuwaje hapo mjumbe? Yaani kunitoa kote kule wangu wangu, alafu unakuja kunieleza mambo kama hayo ikiwa tulikubaliana kabisa atoe hela yote. Ah, hiyo mimi siitaki mjumbe. Kwa sababu mimi nawajua Waswahili, yaani hapo ndio itakuwa tumeshamalizana, hata nimalizia yule.
Posa, si unajua na yeye alipata na matatizo ya mkono, kwa hiyo tumpe muda kidogo atamalizia.
Muda tuliompa ulikuwa unatosha tu, japokuwa ulikuwa wa masaa. Sawa, nige basi hiyo nusu. Alafu mwenyewe nitajua namalizana naye vipi. Maana naweza nikajifanya kuvunga hapa na wewe yenyewe nisiipate.
Kwa hiyo wewe sasa hivi kuja kwangu moja kwa moja, huyo Kivumbi usimsumbue.
Sawa, tuombe Mungu.
Sasa nikupela zote mimi nikae wapi? Mnaniletea kesi zenu hapa, hata kinua mkeka mnashindwa kunipa. Mnaona mimi sina akili, si ndio? Tutapambana hivyo hivyo.
Majanga.
Dalali, hivi unajua kuna vitu vingine vinatia aibu eh? Kumbe fundi Hamza na Posa wana mahusiano ya kisirisiri.
Hayo mambo yako mimi ndo siyataki. Huo umbea umbea wako mimi usinishughulishe. Sawa? Haya, wewe umejuaje?
Mimi aliniagiza TV. Ndio maana nilihisi hivyo.
Hizo hisia zako za uongo uongo mimi sitaki kuzisikia. Sasa sikiliza nikupe mchongo. Hapa kuna dili ya tairi za magari ndogo ndogo saizi 17. Nataka wewe mtafute mteja na bei yake hata sio ya tamaa. Na ukifanikiwa kumpata, we nipigie simu. Sawa? Hayo mambo mengine ya mapenzi ya watu wachana nayo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila usiniletee hela zako za kitoto.
Hebu tafuta kwanza mteja wewe. Hayo mambo mengine ndo tatia nuksi dili lenyewe. Umenielewa? Changamka basi, usikae kizembe.
Usiseme kizembe afu baadaye tuje tuzinguane.
Unatamba eh? Kwa sababu leo shati lako umefua halina ramani ya Tanzania wala Moroko, ndio unataka kuniona mimi kama mtoto mdogo. Sawa, tamba baba.
Oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatajua, Kashalipo zamani tu alalala kausha damu, yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani lalala.
Da, hapa nishafeli. Huyu posa nitamwingiliaje ili niweze kurudisha sofa la mteja wangu? Nikisema niende mikono mitupu, hatanielewa. Nitumie njia gani sasa?
Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh,
Karibu.
Kila siku nikionana na wewe tunakuwa tunaonana kwenye matukio ya watu wengine. Naona leo hili tukio lako sasa.
Ah, hebu unajua bado mimi afande sijakuelewa. Yaani unamaanisha tukio gani hapo kwa mfano? Hebu niweke kwenye ufafanuzi.
Mzigo ulioibiwa sio matairi peke yake, kuna spare za gharama zilikuwepo. Kwa hiyo tunafanyaje ili uweze kuepukana na hili na msala uweze kubaki kwa watu wengine? Na nimekufuata kwa sababu nakujua.
Lakini unajua hivyo vitu vingine vinazungumzika, au sio bwana? Alafu mimi najua haya mambo tunaweza tukayamaliza tu hapa hapa. Haina haja hata kupelekana huko wapi huko tukazungushana. Hebu tulisolve hapa hapa.
Ndio ulimalize sasa, mimi sitaki kukaa hapa.
Haya sawa.
oh, kwetu Temeke, kwetu Temeke, kwetu Temeke, maisha yetu yatujua, yani jua latuwakia pesa mifukoni hatuna, baba mwenye nyumba dai kodi, wakati kodi kashalipwa zamani tu, alalala kausha damu, yani madeni bambikizana, ukikutana naye anayekudai eti wajifanya uchizi, yani la.
Posa umetulia, unafanya kazi. Inaonekana umeamka vizuri. Leo Wandengereko ametulia kichwani leo. Unataka kufanya nini tena?
Nilikwambia mapema godoro lako litakuja kuniletea kunguni ndani kwangu, ndo nimewakuta kunguni kwenye godoro langu. Kwa hiyo hili ndo limesababisha. Sasa mimi nalitia moto.
Majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake,